I think Mr. Odinga is going to lose this election in Addis Ababa, and I think I'm the only one who thinks that. I will be shocked if he gets even a slim majority. I think the candidate from Djibouti is going to win a landslide. One of the biggest influences of the AU is the French.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, muda unazidi kuyoyoma na hivi karibuni Februari tarehe 15 uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union utakuwa unafanyika kule Ethiopia. Na kwa mara hii mtazamaji wangu, mmoja ya kiongozi kutoka hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga, atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na sasa hivi Raila Amolo Odinga amekuwa akizuru mataifa tofauti hapa barani Afrika katika kampeni zake na kuhakikisha kwamba anaendelea kujitafutia support. Lakini mtazamaji, wananchi wako na maoni tofauti sana kuhusiana na uongozi wa Raila Amolo Odinga kuliongoza bara la Afrika. Wananchi wanahisi ya kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa msaliti na kwa hivyo hafai kuliongoza bara la Afrika kama ameshindwa kusuluhisha yale mambo ambayo yanaendelea kuwadhulumu na kuwatesa wananchi chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara. Mwaka uliopita Disemba, kuna Wakenya wengi ambao walitekwa nyara na mpaka sasa hawajaweza kuachiliwa. Na unajua mtazamaji wangu, hizi ripoti bado huwa zinaenea katika mataifa mengine hapa barani Afrika, na kwa hivyo wanakiona kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. Na Raila Amolo Odinga ni mmoja ya viongozi ambao wanang'ang'ania kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini huku nyumbani kwao nchini Kenya, wananchi wanaendelea kulia, wanaendelea kutekwa nyara, wengine wanaendelea kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, na bado Raila Amolo Odinga hataki kuzungumzia mambo kama haya. Yeye anaendeleza kampeni zake kuzuru mataifa tofauti ili aone kana kwamba ataendelea kupata support zaidi. Na idadi kubwa ya wananchi sasa hivi mtazamaji, wanaendelea kumsupport mpinzani wa Raila Amolo Odinga, Mohamed Yusuf kutoka kule Egypt. Wananchi wanaomba tu yule mpinzani wa Raila Amolo Odinga aweze kukishinda na wala sio Raila Amolo Odinga. Kwa mara ya kwanza mtazamaji wangu, Kenya imejitokeza na kumsimamisha kiongozi ambaye ataenda kulisimamia bara la Afrika. Lakini bado wananchi wa Kenya wanaona ya kwamba huyu Raila Amolo Odinga hafai kwa sababu yeye ni kama msaliti. Amekuwa kimya kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kumuumiza na kumdhulumu, kumtesa mwananchi wa kawaida hapa nchini Kenya. Na pia mtazamaji, mataifa mengine hapa barani Afrika yanazungumzia vipi kuhusiana na uongozi wa Raila Amolo Odinga endapo atakishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Mmoja ya mwanahabari kutoka kule South Africa ambaye anajulikana kama Sophie Mokoena aliwahi kuzungumzia kuhusiana na juhudi za Raila Amolo Odinga kutaka kuliongoza bara la Afrika ili hali hapa nchini Kenya uongozi ni mbaya na hataki kuhusika kurekebisha, bali yeye amejiunga na serikali ambayo inaendelea kumfinyilia mwananchi wa kawaida. My question to Raila Odinga, you are campaigning for the position of the AU Commission Chair. Why must Africa consider you when your country can't provide answers on the abduction cases in Kenya? You want to lead the continent when you are failing to lead in your own country. Huo ndio ujumbe ambao mmoja ya wanahabari kutoka hapa barani Afrika aliwahi kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, akimuuliza Raila Amolo Odinga ataliongoza aje bara la Afrika iwapo ameshindwa kukomesha visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Na huu ni ujumbe mtazamaji ambao uliwavutia wananchi wengine kutoka mataifa mbalimbali hapa barani Afrika wakimkashifu Raila Amolo Odinga na kumwambia kwamba yeye anastahili kusuluhisha hii mizozo ambayo iko hapa nchini Kenya. Wananchi Waongozwe vizuri, visa vya ufisadi vikome, visa vya utekaji nyara viweze kukomeshwa, high taxation na mambo mengine ambayo yanamguzia mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga ambaye anazungumza kuhusiana vile ambavyo amejipanga na ni mambo gani ambayo ataenda kulifanyia bara la Afrika endapo atapata nafasi ya kuongoza bara la Afrika kama mwenyekiti wa AU. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziwafikie watazamaji wengi zaidi.
Other threats to human security and dignity. My plan is to work with you, Your Excellencies, and make the AU more people-centered and serve the interests of the vast voiceless majority of Africans. The African people should feel the AU in their lives. Excellencies, if elected chairman, I propose to utilize the transition period to critically analyze the existing proposals for reforms and building capacity of the AU Commission. Certainly, the story of Africa is not all gloom and doom. Thanks to the work, Your Excellency, the story of Africa is not all gloom and doom. Thanks to the work Your Excellencies are doing, Africa has been on an upward and positive trajectory in recent years. In February, the African Development Bank reported that Africa will account for 11 of the world's 20 fastest growing economies this year. The continent is set to remain the second fastest growing region after Asia. I deeply appreciate your efforts in restoring hope on the continent, and it is my wish to have a chance to complement your efforts as AU chairperson. Excellencies, throughout my leadership and service to the public, I have noted the significance of defining strategic goals and appreciating the influence of political dynamics on the outcomes of these goals. So decision-making must be backed by a balance between policy and geopolitics. I plan to work with you.
Mtazamaji, hata marais kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika wanajionea vile ambavyo Wakenya wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uongozi wa Raila Amolo Odinga pale AU, kwa sababu yeye ameshindwa kusuluhisha mambo ambayo ni ya muhimu hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo nimekuelezea, kuna haya mambo ya abductions ambayo sasa hivi hata bara zima la Afrika wanajua kabisa hapa nchini Kenya katika serikali ya William Samoei Ruto kumekuwa kukishuhudiwa visa vya utekaji nyara. Na sasa hapa nchini Kenya ndio tunataka kusimamisha kiongozi akaliongoze bara la Afrika. Ni jambo ambalo hata Wakenya wenyewe, mtazamaji wangu, wamekuja kupinga uongozi wa Raila Amolo Odinga kule AU. Na Wakenya wengi wamekuwa wakisema ya kwamba wangepewa tu nafasi ya kupiga kura wao wenyewe, wangempigia yule mpinzani wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Egypt, Mahmoud Yusuf, kwa sababu ukilinganisha uongozi wa Mahmoud Yusuf na uongozi wa Raila Amolo Odinga ni tofauti sana. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na Raila Amolo Odinga kuelekea kule Ethiopia kuiongoza bara la Afrika kama mwenyekiti wa African Union. Je, ni jambo ambalo wewe Mkenya unalisupport ama umeungana na wengine kumpinga Raila Amolo Odinga asije akaliongoza bara la Afrika kwa sababu wananchi wanaona kabisa yeye amekuwa msaliti kwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo alikuwa mstari wa mbele kuipinga tangia pale mwaka wa 2022. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.